Mjue Msanii. Ni time ya Mjue Msanii. Red Pro Media, Strong and Swagger Team, Teacher of Teachers.
In a world where nothing.
Vitu vimekuwa ambavyo ndio kila wakati waga nasema kwamba ni vitu vimekuwa vingi na muda ni mchache. Kwa sababu ni kweli bana, vitu vimezidi kuwa vingi sana bana. Leo hii tupo katika kipindi cha Mjue Msanii. Kama vile jinsi mmeshasikia, ni Boss Elvis, the president of upcoming star, Mwenejiba, Mrega Wasili. Leo bana, safari yetu tunaenda hadi Nigeria. Ndio tunaenda hadi Nigeria. Lakini kabla kabisa tujaenda Nigeria kule, nachomekea tu jamani, nachomekea tu. Wazee wa Gwaji Boy, Gwajima, Mzee Gwajima. Yaani bana, chenga ambazo unaendelea kuzitumia hizo bana zipo juu. Tumemsikia sauti ya tamko la serikali ya Braza Lugola. Hivi si ndio jina lake eh? Waziri. Waziri amezungumza kwamba ile video imetengenezwa, ile video sio yenyewe. Yaani zile style zile sio za Gwajima. Yaani video ile ambayo tuliiona, ambayo mwenzangu uliona, yule mwingine aliiona, ni kwamba imetengenezwa. Sio ya Gwajima, sio ya Gwajima. Kwa hiyo jamani, hii tena nasema bana, sio ya Gwajima. Na mimi nimekubaliana kwamba sio ya Gwajima.
Mjue Msanii. Ni time ya Mjue Msanii.
Kama vile jinsi nimewambia, leo hii tunaenda hadi Nigeria. Safari yetu ya Nigeria ambako tunaenda kukutana na Mr Flavour. Ndio leo ambaye tutamzungumzia Mr Flavour, ambaye jina lake halisi kabisa ni Chinedu Okoli. Hawa jamaa wa Nigeria waga na majina mazuri sana ambayo sometimes unapoyazungumza unajisikia flavor flavor fulani kama vile jina lake la Flavour lilivyo. Anakwambia jina lake ni Chinedu Okoli. Huyu jamaa amezaliwa tarehe 23 mwezi wa 11 1983. Chinedu Okoli ambaye watu wengi sana tunamjua kwa jina la Mr Flavour. So nina vitu vingi sana ambavyo leo nimevishika kwa Mr Flavour ambavyo nimeona kwamba nikiviwasilisha kwako vitakusaidia sana, vitakupatia akili nyingine. Unajua unapokuwa unafanya mziki, lakini unapokuwa unafanya mziki huku ukiwa na lengo la kuisaidia jamii yako, basi wewe ni super sana. Yaani ni super sana. Lakini kwanza kabla tujagusia gusia vitu ambavyo kidogo vimenifanya nimzungumzie, hebu ngoja kidogo nikuwarudisheni nyuma kwenye mziki ambao mimi nilikuwa naupenda sana. Unajua unapokuwa unafanya hizi kazi kuna vitu ambavyo vitakufurahisha tu na unajisikia kwamba yes, this is something ambayo nilikuwa nimependa sana muda mrefu. Kwa hiyo hebu tu play kwanza hii hapa ya Mr Flavour, eh?
Red Pro Media.
Chini baby, for so long I've been waiting. Chini baby, for so long I've been waiting for you, baby. For so long I've been longing. Chini baby, for so long I've been waiting. So tell me when it's gonna be on. When are you coming home back to me?
Red Pro Media, Strong and Swagger Team, Teacher of Teachers.
In a world where nothing.
Haya bana, kama jinsi nimezungumzia ni kwamba leo tunamzungumzia Mr. Flavour ambaye ana jina ambalo linaitwa Mr. Chinedu Okoli. Ni mzaliwa ambaye ni mzaliwa Nigeria. Huyu jamaa ni mwanamuziki ambaye ni mwanamuziki mkubwa sana. Lakini kitu cha kwanza ambacho kimenivutia ni jamaa ambaye ametoka katika misingi ya dini. Story yake ukienda kuiangalia kwenye mitandao unamkuta ni mtu ambaye amefanya kazi za kumwimbia Mungu, kumsifu Mungu na anajua jina la Mungu katika moyo wake. Huku hata kama amekuwa kijimix mix, lakini ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu. Jamaa amepiga ngoma sana, amepiga ngoma sana katika kanisa lao. Akajifunza pia kupiga piano, kinanda, kinanda, yes. Amejifunza pia kupiga gitaa na vile vile pia akajifunza kuwa mwimbaji mzuri. Sio mtu ambaye amekurupuka katika mziki. No. Toka akiwa na miaka 13 amekuwa akijihusisha na mziki. Mimi na wewe tumeanza kumjua kwenye mwaka kama 2006 hivi. Kipindi kile amekuja kupiga zile nyimbo na kina Fally. Baadaye tukaanza kumjua jua. Sitaki sana kuziplay zile nyimbo kwa sababu hazipo kwenye list kama kawaida, unajua dakika ni chache. Lakini wimbo ambao mimi waga ulinivutiaga sana ni Chini Baby. Huu wimbo bana ulifanya kila wakati unaposikia maazi yake waga wanakuwa yapo hai sana. Lakini ambacho pia nimekipenda sana kwa jamaa huyu hapa ni kwamba tofauti na kwamba anaimba mziki wa kawaida, lakini bado utamkuta anaimba nyimbo ambazo ni za kumsifu Mungu. Anakumbuka Mungu katika baadhi ya nyimbo zake. Ana mix kidogo Kinigeria na Kiingereza pale ili mradi kidogo watu wamuelewe. Hapa ndipo tunakukutana na mziki ambao unaitwa Kenea. Kenea. Nilipokuwa najiuliza Kenea ni nini? Kenea, Kenea, Kenea. Unajua sisi wengine bana Kinigeria ndio kipo mbali na sisi katika maisha yetu. Lakini nilipokuja kufuatilia Kenea nikajua maana yake. Jamaa anataka kumaanisha kwamba eti kumsifu, sifu, msifu, Kenea. So hebu sikia kidogo huu wimbo hapa. Kenea, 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 eh. Hale tomea, tomea, eh. Halele, halele, haleluya. Dombolo, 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 eh. Okay. Twende kazi tena. Kenea, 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 eh. Tobea, tobea, eh. Halele, halele, haleluya. Dombolo, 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 eh. Eh.
Onye pụtalụla ngwa kenewe Jehova.
Msifu Bwana Yehova.
If you wake up for morning, tiwekwa hallelujah.
Ukiamka asubuhi, hebu sifu, sema haleluya.
From January to December, kenewe Jehovah.
January to December, endelea kumsifu Mungu.
If you wake up for morning, kelewe Jehovah.
Ya ukiamka asubuhi, msifu Mungu.
Jesus omeme emekwala ya ọzọ ee. Bịanụle, ọdụm ebo Juda emekwala ya ọzọ ee. He gives me better, better life.
Amenipa maisha mazuri.
I wake up this morning, I'm feeling strong.
Na amka asubuhi najiona niko na nguvu.
I have every reason to praise the
Na kila kitu kwa ajili ya Mungu. Msifu, msifu, msifu Mungu, kenea. Au kiniliza tobea. Hallelujah. Haleluya. Haya bana, Mr. Flavour.
Wewe ni mkali sana kwenye hizi kazi.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world where nothing.
Kama vile jinsi nilivyowaambia, unapofanya mziki ukiwa na hofu ya Mungu, mambo yanakuwa mazuri pia upande mwingine. Unapofanya mziki bana ukiwa na hofu ya Mungu, hata kama wakati mwingine utakuwa kidogo unaenda njia fulani fulani, lakini kuna dhamiri fulani ambayo itakuwa inakurudisha. Jamaa huyu bana katika safari yake akiwa anaelekea Liberia, alikutana na kijana kipofu. Alipokutana na kijana kipofu, jina lake la kijana kipofu anaitwa Sema G Wefu. Ya, unaweza kumuita Sema G Wefu. Huyu kijana ni kijana mdogo sana ambaye ana chini ya miaka 20. Naweza nikamkadiria kwamba miaka 15, 16, sijaangalia hapa kwenye mtandao kwamba inasema miaka ngapi. Alipokuwa kwenye safari yake ya Liberia, akamsikia kijana akiwa anaimba huku akiwa kipofu. Aliimba hisia ambazo zilimvutia zaidi, zilimuinua. Imagine kwamba bana wewe ni mwanamuziki ambaye umekomalia kwenye muziki, halafu una uwezo bado wa kuwasikia wanamuziki wengine ambao bado ni underground, bado wana talent ambao ni wapo chini zaidi. Ikamvutia zaidi, jamaa kashindwa kujizuia. Halafu hisia zikampanda zaidi za machozi, kuona ni kijana kipofu ambaye amebarikiwa kuwa na talent kubwa sana ya kuimba, lakini alipoangalia akaona kwamba huyu kijana hana uwezo wa kuendelea kwa sababu ya ulemavu alionao. Itakuwa ngumu sana kwake kuwa na mafanikio, ndoto yake itaendelea kuwa kubanwa na vitu vingi. Mr. Flavour akainuka. Akainuka pale alipo, akamsogelea kijana, akamkumbatia, akamwambia, I wanna help you. Kijana kwa hisia machozi akamkumbatia pia Mr. Flavour. Na kuanzia hapo safari ya muziki ya yule kijana huku akiwa na Mr. Flavour ikaanzia hapo. Wamepiga ngoma nyingi sana, lakini kuna ngoma mbili ambazo zimenivutia sana na leo nitaziplay hivi kwamba tuendelee na mambo mengine, lakini kwanza kidogo hizi ngoma nitaziplay. Ambacho nimekipenda hata zaidi ni kwamba nyimbo nyingi ambazo wanaziimba nao kijana ni nyimbo ambazo zinamsifu Mungu. Yaani nyimbo nyingi ambazo wanaimba nao kijana Mr. Flavour ni nyimbo ambazo zinamsifu Mungu. Kijana na talent huyu hapa. Bana, kijana huyu ni kipofu, hajawahi kuona. Hivi ninavyoongea na wewe hapa hajawahi kuona. Hata Mr. Flavour hajawahi kumuona.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. You remain at the same. There is no one like you.
Hallelujah.
Hallelujah, Hosanna.
In every situation.
Hallelujah, Hosanna.
'Cause you remain the same, oh God.
You remain at the same. There is no one like you.
Haya, time ya kijana sasa.
Okorobịa dị mma, ọ maka nsi bi ụwa,
Natamani hata nisikie kila anachokiimba hapa, maana yake ni Kinigeria. Sijui kama ni Kinigeria kwa sababu dogo ni Mliberia, lakini hivi Liberia na Nigeria mnaongea lugha moja au? Lakini saizi dogo ni Mnigeria kwa sababu ameshachukua nationality ya Nigeria. So safari yake na Mr. Chinedu ikawa imeanzia hapo, wakawa marafiki. Akamchukua kama mtoto wake, akamchukua kama rafiki yake, akamchukua kama mwanamuziki mwenzake, na wakawa wanaanza mziki. Kwa maana Mr. Flavour pia ana label kama vile WCB na whatever nini, you know. Wakawa wanapiga nyimbo nyingi mno. Dogo akawa anachukua pia nafasi hiyo kwa ajili ya kufarijika, na watu wakaendelea kumkubali Dogo kwa sababu Mr. Chinedu ambaye ni Mr. Flavour aliona kwamba bana, katika huyu kijana kuna kitu ambacho kipo bana. Wimbo huu ambao unaitwa No One Like You, eh? Ukisikia chorus ya wimbo huu, eh?
There is no one like. Hallelujah, Hosanna. You remain at the same. There is no one like. Hallelujah, Hosanna.
Hakuna anayefanana na wewe, hakuna aliye kama wewe. Ndio Kiswahili kizuri, hakuna aliye kama wewe, no one like you.
Hallelujah, Hosanna.
Unamwambia Mungu kwamba hakuna aliye kama yeye, which is good, which is true. Huna haja ya kupinga. Bana, ndio hivyo, safari ikawa imeendelea. Mr. Flavour sio mwanamuziki ambaye ana umaskini tena, kutokana na kwamba amepata mafanikio mazuri sana katika muziki wake. Ukienda kuangalia utajiri wake ambao unazungumzwa kwenye mitandao, ana milioni 9.5 ya dala. Bana, hizi ni pesa nyingi mno. Mi kila siku naomba japo hata nipate kwanza milioni 1 hapa nitanue mjini, nitanue kidogo, nivuruge mtaa, eh? Piga bonge la nyumba, bonge la gari, bonge la ndege, eh. Lakini ndio hivyo jamaa, na milioni 9.5, almost 10 million. Halafu nikaendelea kuangalia vitu vingi sana, nikakutana pia kwamba amekuwa na baadhi ya organization kidogo ambazo anazifanya za kusaidia walemavu, za kuwasaidia walemavu ambao wana ulemavu wowote ule katika mwili wao, haswa vipofu, hawana mikono, hawana nini, mayatima, watu kidogo, watoto mayatima na kadhalika. Na ameanzisha huu mradi toka 2012 mpaka leo bado unaendelea kusimama. Thank you so much Mr. Flavour, kwa sababu unapokuwa pia unatoa basi unapata mengi zaidi. Hii tujifunze jamani, kutoa. So kama vile jinsi ninavyozungumzia huyu kijana, ndoto yake imeendelea kuwa kweli. Hebu ngoja kidogo tena ni play wimbo mwingine hapa ambao ndio wimbo wa pili, ambao ni wimbo mzuri zaidi ambao mimi pia nimeupenda sana, ambao wameupiga na udogo. Tena dogo waga ana touch nzuri sana. Hapa kidogo tumsikie Flavour akiwa anaimba. Sitokuja kuplay hadi kule ambako dogo ameimba kutokana na dakika, lakini hebu sikiliza kwanza wimbo huu.
Unchangeable God. Oh, thank you, Father. Unchangeable God.
Ebube eluigwe, Chukwu njem ọnụ, unchangeable God, you can never, never change. Ebube eluigwe, Chukwu njem ọnụ, unchangeable God, Change from year to year. You remain the same. Oh, merciful God.
Hakuna kitu ambacho kinanivutia zaidi kwamba anamshirikisha huyu dogo kwa ajili ya kufanya kazi ya kuimba na kadhalika, lakini ampeleki kwenye maujinga ujinga kwamba eti dogo aanze kuimba sijui mapenzi, aanze kuimba imba vitu vya ajabu. Mr Flavour anafanya huu muziki wote kwa sababu hata ameimba na akina Diamond, ameimba na akina Fally, ameimba na akina nani, anachanganya muziki wote, lakini kwa huyu dogo amemweka pale, lakini akasema bana dogo, tutakuwa tunaimba nyimbo za kuhamasisha watu amani, nyimbo ambazo ni za kumsifu Mungu na kadha wa kadha. I like this idea. I like this idea. Very, very.
Remain the same. You are worthy, O Lord. You can never, never change. From year to year, you remain the same. Oh, merciful God. You can never, never fail.
You can never, never change.
I'm serving a living God.
God. Oh, thank you, Father.
Aya bana.
Unchangeable God.
Ameimba Kiingereza ambacho ni chepesi sana. Kwa sisi hata ambao hatujui Kiingereza tunaweza kumuelewa. You can never, never change. Alafu unchangeable God. Huwezi kubadilika, ni Mungu usiyebadilika. Alafu anaimba kwenye from generation to generation. Hujawahi kubadilika, yani kwenye vizazi na vizazi hujawahi kubadilika. Bana, ule ndo anaitwa Mr Flavour. Ujumbe wangu ni kwa wasanii wadogo wadogo wote na wasanii wakubwa. Unapotumia mziki huu, hata kama unaweza kujivuruga, lakini sometime pia kumbuka kumsifu Mungu katika kazi zako za sanaa. Kwa maana ni yeye Mungu pekee ambaye amekupatia hicho kipaji ambacho unacho, unajitanua nacho mjini hapo. Bana, jaribu kumsifu Mungu kupitia kazi yako ulionayo, kupitia kipaji chako ulichonacho. Saizi dunia tunafikiri kwamba kuimba tu mziki wa mapenzi ndio mziki pekee ambao unaweza kutusaidia tukaendelea.
Thank you, Father.
Lakini ndo mwanzo wa kubuma, ndo mwanzo wa kuanguka,
Thank you, Father.
ndo mwanzo wa kufeli. Mwenzako niligundua hilo mapema sana. Ndio kwa maana hata kama nafanya mziki, nimekuwa nikitumia pia nyimbo zangu baadhi kwa kumsifu Mungu, kwa sababu naamini kwamba kipaji hicho alinipatia ni Mungu, na wakati mwingine hakunipatia kwa ajili ya kukitumia kwa ajili ya kuimba imba maujinga ujinga every time. Kijana ambaye upo smart ni lazima umjue Mungu katika maisha yako. Kijana ambaye upo smart ni lazima umtumainie Mungu katika mafanikio ya mziki wako. Lakini kijana ambaye upo smart ni lazima umkimbie sana shetani, umweke mbali na wewe katika mafanikio yako.
Thank you, Father.
Hata kama atakusogelea sana kwa ajili ya kujaribu, mwambie never. Sitakupigia magoti shetani. Sitakupigia magoti kamwe.
Unchangeable God. Oh.
Lakini pia pale unapopata kidogo, wakumbuke na wale wengine ambao wana uwezo wa kipaji walicho nacho lakini wanashindwa kuendelea,
Unchangeable God. Oh.
kama vile Mr Flavour alivyofanya kwa kijana huyu Sema G Wefu.
Unchangeable God. Oh.
Ni kijana ambaye alimkuta mbali sana. Imagine kwamba jamaa kijana ni Mliberia, yeye ni Mnigeria.
Thank you, Father.
Ameenda kwenye mizunguko akamkuta sauti yake ikamvutia, akasema no, huyu hapa no. I will do everything. Nimekuwa nikiangalia pia story, nimegundua kwamba bana Mr Flavour amegharamika sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kijana amekuwa kwenye mikononi mwake, kwa sababu pia amemuadopt, amemgeuza kuwa Mnigeria ili kwamba iwe rahisi kwake kwa yule kijana kuendelea kufanya kazi za muziki vizuri huku akiwa chini ya mikono yake. Kwa hiyo ujumbe wangu ndo kama hivyo, tuwe na moyo wa kupana, tutapewa mengi zaidi. Bana, kwenye mic ni Boss Elvis, The president of upcoming star.
Unchangeable God.
Hii hapa ni Red Pro Media. Before tulikuwa tunaitwa Red Pro Records,
Unchangeable God. Oh,
lakini ili kufanya mambo makubwa zaidi,
thank you, Father. Oh,
kitengo cha Red Pro Records kimekuwa ndani ya Red Pro Media. So sasa hivi sisi ni Red Pro Media.
Unchangeable God.
Lakini Red Pro Record bado ipo pale pale kwa sababu imekuwa ni kitengo ambacho kipo ndani ya Red Pro Media.
Thank you, Father. Unchangeable
Kwa wale ambao hawajui maana ya Red, tena nawakumbusheni ni Restoration of Education of Drama. Ndoto yetu bado ipo pale pale.
Unchangeable.
Ipo siku tutaleta movie. Ipo siku drama za movies zitakuja. Kamwe haitofutika, labda nife, lakini nikiendelea kuwa hai, mambo ya movie ni lazima, na ni lazima movie yetu ipo siku itaingia Netflix. That is our dream.
Thank you, Father.
Thank you, Father.
Unchangeable God. Oh, thank you, Father. Unchangeable.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world where nothing.
MJUE MSANII. Ni time ya MJUE MSANII.
Oh, thank you, Father. Unchangeable.